Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio, ni wakati na muda mwingine tena tukikuletea yale matukio ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kuhusiana na swala zima la Kibwana Shomari kuweza kudondoka klabu ya KMC kwa mkopo, limekuwa ni swala kubwa linalojadiliwa huko mitandaoni, licha ya kuwa Kibwana Shomari ameongeza mkataba kama yapata miaka 2 hivi mpaka 2026 huko, kitu ambacho mambo bado yanaendelea kujadiliwa zaidi, na kinachomfanya Kibwana Shomari kuonekana kama timu iki lose hope kwake, na yeye mwenyewe binafsi hapendelei kitu hiki kwa sababu tunajua nafasi ile ambayo yeye alikuwa akijidai pamoja na kutamba nayo imeweza kama kuingia dosari na kuweza kuchukuliwa hivi na kijana Attohoula au Yauyao ambaye kiwango chake kimeonekana ni kikubwa mno kiasi kwamba kile kipaji cha Kibwana Shomari kimekuwa kama kikifunikwa hivi. Na haya yote tunayajadili kwa pamoja, mimi pamoja na nyinyi mashabiki pia. Mnaweza mkachangia mawazo yenu hapa kwa yale ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi. Sasa kabla sijakuzogezea masuala mazima ya timu ya KMC kuweza kumchukua mchezaji huyu kutokea Yanga Kibwana Shomari, na kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa sababu ukishafanya hivyo utakuwa mwanaspoti wa kwanza kabisa ambaye utajivunia kupata habari kila siku bila kukosa pasi na mashaka yoyote yale. Sasa mengi bado yanaendelea kuzungumzwa na wadau pamoja na mashabiki wa soka wa vilabu vya mipira vya hapa nyumbani Tanzania. Kibwana Shomari kipaji chake ukitazama ni kikubwa mno, tofauti na vile ambavyo wengi wamekuwa wakikuchukulia. Sasa hatujajua zaidi mambo yataendeleaje, basi tusubiri taarifa kutoka kwenye official page za klabu ya Yanga, lakini pia na viongozi pamoja na wasemaji wao, ili tupate kujua kiundani nini kilichotokea na kitakachomfanya mchezaji huyu Kibwana Shomari aweze kutua klabuni KMC katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Desemba, yani mwezi ujao mnamo kwenye tarehe za katikati hapo, na hivi ndivyo itakavyokuwa zaidi.